Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kama nilivyokuelezea, tunajaribu kuwatafuta baadhi ya wanahabari wenzangu ili kutuarifu na kile kinachoendelea, na hivi sasa niko naye mwanahabari Nick Wambua ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Na mtazamaji, kukuarifu tu ni kwamba licha ya kuwa ile zoezi ama shughuli ya usajili wa wapiga kura wapya likiendelea kote nchini Kenya, changamoto nyingine ambayo tumeweza kuifahamu hivi sasa ni idadi ya vijana wengi tu kukosa vitambulisho vyao vya kitaifa, na hivyo basi kuendelea kwenda kuchukua ama kwenda kujaribu kupata nafasi hizo kupitia kwa namna ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba wanapokea vitambulisho vyao kwa wakati. Kuna wale ambao hawajapata na vile vile kuna wale ambao hivi sasa ndio wanaendelea, na huku shughuli ya usajili basi ikiendelea, kuna vijana ambao kama nilivyokuelezea bado hawajapata vitambulisho hivyo. Na tuendelee moja kwa moja, tuelekee katika sehemu ya Narok ambao tuliweza kupatana na baadhi ya vijana hao katika taarifa ambayo nimekuandalia. Ni siku 14 tangu zoezi la usajili wa kura za kitaifa kuanza hapo tarehe 16 wiki jana, shughuli ambayo imekuwa na changamoto sihaba. Mojawapo ni vijana waliotimu umri wa kupata vitambulisho vya kitaifa kukumbwa na visiki katika usajili huo unaoanza katika baadhi ya afisi za machifu. Katika eneo la Narok, vijana hao wanapata wakati mgumu kupata stakabadhi hiyo. Vijana hao wakati ya umri wa miaka 18 hadi 22 wamelalama pia shughuli ya kuulizwa maswali kuhusu familia zao hufanywa mara moja tu kwa wiki, lalama zinazokuja siku chache baada ya naibu wa rais kuzuru na kuagiza vijana wapewe vitambulisho katika maeneo hayo.
Ni hiyo kusumbuka, tunatumwa kwa chief, ofisi ya chief anarudisha kwa registrar of ID, na wakifika huko anarudishwa tena kwa chief. Hiyo ndio maana yake tumekuja hapa tukitaka kujua kwa nini, lakini hatujapata chief tuweze kupata maswali kamili.
Mmoja wa wanakamati katika kampeni ya Rais David Ole Sankok alifanya ziara ya kushtukizia na kujionea hali huku akitoa wito kwa serikali kuu.
Tumefika hapa saa 6, chief hakuna. Kwa hivyo hii chief anapatanga mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini mshahara ya kukaa kwake nyumbani na kuchunga ng'ombe yake na kufanya kazi yake ya nyumbani.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta akiwa mjini Garissa mchana wa leo aliendelea kusisitiza hoja ya kila chifu kuwatafuta vijana na kuhakikisha kwamba wana vitambulisho ili kuweza kujisajili na kuwa wapiga kura.
Kutoka assistant chief, chief, DO, kuhakikisha ya kwamba sio mgojee kwa maofisi yenu wananchi wakuje. Nyinyi nendeni mtafute vijana pahali walipo na muhakikishe ya kwamba kila mmoja ameweza kupata kitambulisho yake. Hivyo ndivyo tunataka.
Wizara ya Uhamiaji imetakiwa kuanzisha mpango wa kuzuru vituo vya usajili ili kuja na mbinu za kuwasaidia vijana kupata vitambulisho vya kitaifa. Na mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo nimekuandalia hasa kutoka katika maeneo ya Narok kule ambapo vijana tuliweza kupatana nao wakitafuta namna ambayo wanaweza kupata vitambulisho ama kusajiliwa na kuwa raia wa Kenya. Ni vijana kati ya miaka 18 hadi 22. Na hivi sasa basi, kama nilivyokuelezea, tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Nick Wambua akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi kutuarifu na mengi tu. Kumbuka pia kuna amri ilitolewa mapema hii leo na Waziri Nkaissery, waziri wa usalama wa ndani, kuhusiana na swala hili la vitambulisho. Labda Wambua Nick, kuna mambo gani ambayo yaliweza kusisitizwa zaidi hasa wakati ambapo vijana wanatafuta mbinu za kupata vitambulisho vyao au hata kujisajili rasmi na kuwa Wakenya?
Naam, Manzu, leo ni siku ya 9 tangu zoezi hili la kujiandikisha ama kwa Wakenya kuandikishwa kwa wapiga kura ifikapo tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu, mwaka 2017. Lakini la kusisitiza zaidi ni kwamba ni ile ari tumeona viongozi wakiwa nao Ya kuweza kuwarai Wakenya, kuweza kuwasukuma Wakenya kujiandikisha kuwa wapiga kura, wengi wakitumia mbinu tofauti kuweza kuwapata Wakenya kuweza kutia majina yao kwenye sajili ya kuwa mpiga kura. Lakini Manzu, hali sio kama ilivyotarajiwa na serikali ama baadhi ya viongozi ama tume ya uchaguzi hapa nchini, kwani kuna matatizo mengi tu ambayo yanakumba zoezi hili. Lakini kwanza zaidi Manzu ni kuwa bado viongozi wanazidi kuweza kuwarai Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura, na kwa sasa leo tumekuwa naye waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery akikutana na machifu kutoka eneo la Nairobi kuweza kuwarai kwamba wakirudi nyumbani waweze kuhakikisha kuwa wenyeji wote ambapo maeneo ambapo wanasimamia wameweza kujisajili kuwa wapiga kura, na haswa akisisitiza kuwa lile lengo ama nyumba kumi wote wameweza kujuana, ujue ni nani amejiandikisha ama ni nani bado hajajiandikisha, ili aweze kuchukua hiyo hatua. Basi sio Nkaissery peke yake Manzu, ila tu tumekuwa naye Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Garissa, ambapo pia ameweza kuwarai machifu. Manake machifu ndio ambao wanahusiana kwa karibu sana wenyeji ama katika maeneo yale ya ndani kabisa, na basi anameweza kuwarai kuwa pia waweze kuchukua ile hatua kuweza kuwarai wenyeji kujiandikisha kuwa wapiga kura. Lakini Manzu, kikwazo kikubwa zaidi katika zoezi hili ni kuwa vitambulisho ni tatizo kwa wengi, haswa vijana ambao wameweza kukamilisha shule mwaka uliopita na ambao wamehitimu miaka kupiga kura miaka 18, manake waliweza kujiandikisha ama kujaza vitambulisho, lakini kwa sasa taarifa ni kuwa vitambulisho vingi tu vimesalia bila kuchukuliwa. Ni hatua ambayo pia rais pamoja na Nkaissery anasema kuwa iwapo machifu wana vitambulisho ambavyo vipo katika afisi zao wameweza kuzitoa kwa vijana ama wameweza kuwaita vijana waweze kuchukua ili waweze kujiandikisha kuwa wapiga kura. Manzu, ni zoezi ambalo kila kiongozi analitilia jicho kuhakikisha kuwa kura hizi kweli zimeweza kupigwa, kila mtu ameweza kujiandikisha kuwa mpiga kura. Manake wanaloangalia zaidi ama kuangazia zaidi ni ile idadi kubwa ya kuweza kupiga kura ifikapo tarehe 8 mwezi Agosti. Basi Manzu, pia tumekuwa na swala la upinzani ambapo wameweza kusema kuwa iwapo basi ni swala la kuweza kulikubali ama ni swala la kuweza kutilia maanani. Upinzani umeweza kusema kuwa tume ama kile kikosi cha upelelezi ama NIS kwa kimombo, basi wameweza kuwa wakisajili wapiga kura kutoka mataifa nje ikiwemo Uganda na Ethiopia katika usajili wa kupiga kura hapa nchini. Na hivyo basi ni madai ambayo Nkaissery anasema kuwa si ya kweli kabisa, manake anasema kuwa iwapo kweli upinzani ama kwa mujibu wake Raila Odinga, basi anasema kuwa iwapo wana ukweli katika masuala haya, basi wangeweza kujitokeza na kuweza kufanya kupiga ripoti hizi kwa serikali, kuweza kutoa taarifa hizi kwa serikali, waseme ni nani hasa ambaye anahusika na masuala haya. Na iwapo basi yuko, anasema Nkaissery anasema kuwa ni mambo ambayo serikali ipo tayari kuweza kuyachukulia hatua. Kwa hivyo Manzu, wakati zoezi hili linapoendelea, haya ni baadhi tu ya masuala, baadhi ya matatizo ambayo yanakumba zoezi hili. Pia tumekuwa na wiki iliyopita Manzu, katika maeneo kadhaa haswa Kajiado na Narok, ambapo baadhi ya wapiga kura wanasema kuwa walikopiga kura mwaka 2013, kwa sasa tume ya upigaji kura hapa nchini IEBC inasema kuwa iwapo unataka kupiga kura katika maeneo mengine bali na maeneo uliopiga kura mwaka 2013, ni lazima uende katika kituo kikuu cha kupiga kura katika eneo bunge fulani. Lile eneo bunge ambalo upo na kituo kikuu kiko pale, basi inakubidi uende pale, uende ukaweze kubadilisha kituo chako cha kupiga kura. Wengi wakisema kuwa walikopiga kura ni mbali zaidi, na hivyo basi hawawezi kusafiri kwenda maeneo yale kuweza kuchukua kura zao. Na hivyo basi wanataka tume hii iweze kuangalia tu iwapo wanaweza kurahisisha mambo waweze kupiga kura waliko kwa sasa. Kwa hivyo Manzu, tunapoendelea na zoezi la kupiga kura, la kujiandikisha kuwa wapiga kura, kunradhi, ni masuala tu ambayo yanatukumba kama Kenya, ni masuala ambayo yanakumba Wakenya ambao wako ndani zaidi, na basi Kwa muda huu sio kwa mrefu, tunatumai kuwa serikali itaweza kuangazia baadhi ya mambo kama vile uchukuaji wa sajili ama vitambulisho.
Asante. Asante sana ni kuambua kwa taarifa hiyo ambayo ilikuwa inasisitiza wito huo kutoka kwa serikali, Wakenya waendelee kujitokeza zaidi na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajisajili na kuwa wapiga kura. Lakini kwa upande mwingine, changamoto tulionayo hivi sasa mtazamaji, ni ile swala la baadhi ya vijana ambao ndio tayari wameingia umri wa miaka 18 hadi wale ambao wako kwenye miaka 22 wanapata changamoto ya kupata vitambulisho vyao, kwa sababu katika baadhi ya vituo, kama taarifa tuliyokutengenezea hapo awali ilikuwa inaangazia baadhi ya vituo kwamba wasimamizi wake hawako. Lakini hata hivyo tumeendelea kufuatilia taarifa hususan kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaendelea na kampeni hii hivi sasa. Nadhani yuko katika maeneo ya Kirinyaga kama sijakosea, akiendelea kusisitiza ile hoja kwamba hao machifu wanatakikana wawe afisini ili kuhakikisha kwamba vitambulisho vinatolewa na vijana hao wanakuwa ni wenye kupiga ama kujisajili na kuwa wapiga kura. Mtazamaji, sasa wacha ni kupeleke kwenye tatizo lingine ambalo tulionalo hapa nchini Kenya kwa sasa, na ni hili swala la baa la njaa, ambako baadhi ya wakazi hususan kutoka katika kaunti ya Samburu wamekuwa na sababu ya kutabasamu baada ya kupokea mgao wa nyama ya ng'ombe 150 ambao walichinjwa kwenye mpango wa serikali wa kukabiliana na baa la njaa linaloendelea kushuhudiwa kote nchini. Katika kaunti ya Kajiado, serikali vilevile imeanzisha mchakato wa kuchimba visima ili kutoa maji kwa wakazi ambao wanalazimika kuhama makwao wakitafuta lishe na maji kwao na hata pia mifugo.
Tuko na mradi ambaye serikali itaanza kununua ng'ombe, lakini hiyo ng'ombe hata tukinunua, tutanunua, itachinjwa na nyama hiyo itagawiwa wananchi wa hapa, hakuna pahali pengine ambapo itapelekwa.
Ndio iliyokuwa ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alipozuru maeneo ya Maralal, kaunti ya Samburu, mojawapo wa maeneo kame ambayo yamekumbwa na baa la njaa kwenye msimu huu. Siku moja baadaye, wakazi walioathirika na baa la njaa wamefaidika na nyama kilo 2 kila mmoja. Ng'ombe 150 waliodhoofika wamenunuliwa kwa shilingi 18,000 kila mmoja kwenye mpango utakaogharimu tume ya nyama nchini KMC takriban milioni 2.7.
All of them have been inspected, and I assure you that they have been inspected with the authorized meat inspectors, and only meat that is fit for human consumption have been passed.
Ukikumbuka pale kwa village kuna wale watu hawajiwezi kufika hapa kama kina shosho hawawezi kufika hapa, kwa hivyo leo nyama itawafikia.
Mpango huu unaonuia kufaidi pia shule 18 katika maeneo ya Samburu ya Kati. Hata hivyo, umetiliwa shaka na baadhi ya wafugaji waliolalamika kwamba KMC haikununua mifugo kutoka wafugaji halali bali kutoka wafanyabiashara walioko katika soko la Maralal. Na huenda mahangaiko ya wafugaji katika maeneo bunge ya Kajiado Mashariki na Kati ambao wamekuwa wakitembea mienendo mirefu kutafuta maji yakafika kikomo. Wizara ya Ugatuzi kupitia halmashauri ya mradi wa maendeleo wa Ewaso Nyiro imeanzisha mchakato wa kuchimba visima 18 vinavyonuia kufaidi nyumba 36,000 sawa na baadhi ya shule katika kaunti ya Kajiado.
Imetoka Singiraini tunakuja kutafuta maji. Naona tuko na mapunda, tumetembea na mapunda hapa tukitafuta maji turudi mabomani tupelekee watoto wa mbuzi na watoto maji.
Tayari serikali imetangaza nia ya kuagiza mahindi kutoka mataifa ya kigeni, lakini licha ya mikakati hii yote, wadadisi wamesisitiza haja ya suluhu la kudumu ili kudhibiti hali ya ukame ambao umeathiri hadi Wakenya milioni 2 kote nchini. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, baa la njaa linaendelea kuathiri sehemu mbalimbali. Kwa mfano sehemu za Turkana kule tuliweza kuangazia taarifa kutoka sehemu za Mandera bila shaka na hata sehemu za Marsabit kiasi, sehemu ambazo zimekumbwa na baa la njaa, na katika pia sehemu ya wafugaji, kwa mfano sehemu za Kajiado hapa. Na hivi sasa basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Victor Ogale ili aweze kutupa pia taswira kamili kuhusiana na baa la njaa hususan katika sehemu za Baringo kule ambako pia tumearifiwa kwamba kiangazi kimeendelea kuchapa katika sehemu ile, na hivi sasa tunaungana naye Victor Ogale. Labda utuarifu zaidi, kuna mambo gani yanayoendelea? Maanake unasikia sauti ya Rais Uhuru Kenyatta hapo akitoa kauli kwamba serikali inajizatiti katika kuhakikisha kwamba inawafikia baadhi ya Wakenya Kwa kutoa misaada ya chakula, kwa mfano kama ng'ombe ambao wamekuwa wakichinjwa na nyama yake pia kuweza kugawanywa kwa wale ambao wanaathirika. Sijui upande huo kuna jambo gani linaloendelea katika kudhibiti yale makali ya njaa?
Naam, Ali, hilo lilikuwa ni agizo la rais akiwa Samburu hapo jana, na bila shaka hii leo shughuli hiyo ikaendelea, lakini katika kaunti ya Baringo bado hatujaona tukio kama hilo likifanyika. Kumbuka kuwa runinga ya KTN na gazeti la The Standard ndio walikuwa wa kwanza kuandika taarifa kuhusu njaa katika Pokot ya Mashariki, maeneo ya Chesitet na Chesakam, na ndiposa mwanzoni wiki hii siku ya Jumatatu waziri Eugene Wamalwa wa maji na mwenzake Kiunjuri wa ugatuzi wakaelekea pale kupeleka chakula cha msaada. Ali, pia lingine ni kuwa katika kaunti ya Baringo hatujaona swala kama hilo au nyama, na hatujapata kupata wasia kamili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Baringo kuhusu baa hilo la njaa. Lakini linalotakikana pale au jambo ambalo wakaazi wanahitaji kwa sasa ni maji, sababu tulikuwa katika kaunti ndogo ya Mogotio, na Mogotio sio mbali na hapa Nakuru niliko, na bila shaka pale hakuna maji, baadhi ya mito, mabwawa yote yamekauka na watu wanalazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 10 ili kupata maji, sio tu maji ya kutumia kwa matumizi yao ya kibinafsi, ila pia maji ya lishe, maji ya mifugo wao. Na pia jambo la kushangaza, Ali, tulipata kuwaona pia sababu hakuna nyasi pale, kumekauka, ni vumbi tu, hakuna nyasi, na wakulima wa mifugo wameamua sasa kutumia maganda ya mti wa acacia. Mti wa acacia ni mti ambao una miiba sana sana, ukienda maeneo ya kaskazini mwa nchi au hata mbuga la wanyama la Nakuru utapata mti huo, mti wa acacia ambao wanachonga, wanakatakata vipande vidogo, alafu kisha wanachonga wanawapatia ng'ombe. Kumbuka wanafanya hivi ni kwa sababu hawana la kufanya, hawana mbinu mbadala, hawana nyasi, hakuna chakula cha mifugo wao. Lakini ujue pia wadadisi au tuseme wataalamu wa maswala ya ng'ombe au wa kilimo hawajathibitisha kuwa maganda hayo yana madini fulani. Kwa hivyo wanafanya mambo ambayo hawajui utaalamu wake, na huenda pia akaathiri afya ya wanyama hao mwishowe. Manzu,
Mwingine kuna kaunti, kwa mfano huko unakozungumzia ni kaunti ya Baringo, mojawapo ya maeneo ambayo huwa yameathirika pakubwa, lakini katika kaunti zingine jirani pale, kwa mfano katika maeneo kama ya Turkana, ukiangalia pia baadhi ya kaunti kutoka katika kaskazini mashariki mwa Kenya, kuna ule mpango ambao ulianzishwa nafikiri kwa ushirikiano na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu, wanatoa magari ambayo huwa yana maji na yanasambazwa katika baadhi ya maeneo ambayo yako mbali kidogo kwenye vijiji katika sehemu ile.
Mpango huo unaonuia kutoa majukumu ya shughuli maji katika maeneo ya Samburu. Hata hivyo, umetiliwa shaka na baadhi ya wafugaji wanaolalamika kuwa maji baadaye soko la Maralal.
Je, katika sehemu hiyo kuna mpango kama huu ambao unaendelea, labda mliweza kukutana nao?
Na huenda mabadiliko ya wafugaji katika maeneo bunge ya Kajiado Mashariki na Kati ambao wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu wakitafuta maji
hatukukutana nao bado, hatujapata ujumbe kama huo, au tuseme labda mpango huo unaenda kwa kasi iliyo ya chini zaidi, na bila shaka wadau wanahitajika kukaza kamba ili kuhakikisha kuwa Wakenya wasiendelee kuumia, sababu mambo tuliyoona pale, picha tulizoona pale, bila shaka si za kufurahisha.
Wizara inatumaini kupitia halmashauri ya miradi ya maendeleo aliwasilisha mchakato zaidi ya 6,000 sawa na baadhi ya
Alafu unapata pia kuna maeneo ambapo maji yamekauka kidogo, kuna matope, wanyama wakiingia pale, mifugo au hata watoto wanakwama kwenye matope. Kwa hivyo inakuwa hata ukimuinua yule ng'ombe, ukimuinua yule mbuzi, ukimtoa kwenye matope. Pia usisahau kuwa Manzu, kidogo kiafya wamedorora, wamekonda, ni wembamba.
Tayari serikali imetangaza nia ya kuagiza mahindi kutoka mataifa ya kigeni, lakini licha ya hii yote, rais wamesisitiza haja ya suluhu la kudumu ili kudhibiti hali ya na uhangaikaji wa
Kwa hivyo hata ng'ombe ambaye angefikisha 40,000 sokoni kwa sasa atauzwa kwa shilingi 1,500 au hata 2,000. Janga lingine ambalo tunalikodolea jicho ni kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji machafu. Kumbuka ukosefu wa maji, kuna magonjwa kama kipindupindu, na bila shaka hilo ni swala ambalo linapaswa kutiliwa maanani kwa upesi, kwa sababu
Itagawiwa wananchi wa hapa.
wale ambao ni wataalamu wa hali ya anga walisema kuwa kiangazi kitaendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Ndiyo iliyokuwa ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alipozuru maeneo ya Maralal kaunti ya Samburu mojawapo wa maeneo kame
Bila shaka kama kutakuwa na suluhu, basi kutakuwa na janga kubwa ambalo tunalitizama. Manzu.
Asante sana Victor Ogale na taarifa hiyo.
yaliyokumbwa na baa la njaa
Victor huyo ndio ameingia kutoka katika kaunti jirani ya Nakuru, ile kaunti ya Baringo ambao ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekumbwa na baa la njaa, athari mbalimbali ameweza kukutana nazo, ikiwemo kwa mfano panatuelezea imebidi sasa wafugaji wakate yale tuseme mabaki yale ambayo yanatolewa katika magamba, kumradhi, si mabaki, magamba ya mti Wa ule acacia ili ndio waweze kuwapa mifugo yao chakula ili waweze kupata ama iwe inakuwa ndio lishe kwao, na vile vile anasema kuna uhaba mkubwa wa nyasi.
Siku moja baadaye, na baa la njaa walifaidika na nyama kilo 2 kila mmoja, ng'ombe 150 waliodhoofika wamenunuliwa kwa shilingi 18,000 kila mmoja kwenye mpango utakayo.
Yote haya mtazamaji, ni athari tu za baa la njaa ambayo linaendelea makali yake yanaendelea kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Awali mtazamaji, pia kwenye taarifa zetu nilikuelezea kuhusiana na ule mgomo wa madaktari ambao leo kama sijakosea ni siku ya 52 mtazamaji, na kumekuwa na fununu kwamba huenda kukawa na mazungumzo hii leo alasiri. Mwanahabari mwenzangu amekuwa katika sehemu hiyo na mazungumzo hayo yamekuwa yanaangazia zaidi namna ya kuja na afueni kwa Wakenya ambao wanaendelea kutaabika, angalau kuona madaktari watakuwa ni wenye kurudi hospitalini badala ya kuenda gerezani hapo siku ya kesho kutwa. Na kwa upande mwingine pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya madaktari hao, wanasema kwamba wao wako tayari kuenda gerezani. Caroline B amekuwa katika viwanja vya Railways hapa jijini Nairobi. Hivi sasa tunawasiliana naye akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi hapa. Labda Caroline, ni yapi yanaendelea hivi sasa? Labda tunaambiwa kuna fununu tu kwamba huenda kukawa na mazungumzo hii leo kati ya viongozi wa KMPDU, yani viongozi wa madaktari, na upande wa waajiri wao ambaye ni waziri katika serikali, Wizara ya Afya.
Ujambo Manzu, na mgomo wa madaktari umeingia siku ya 51 hii leo, na walikuwa na mkutano wa madaktari wote ambao waliweza kukongamana katika Railways Club pale kujadiliana jinsi ambavyo wangesonga mbele, na tayari maafisa wa ile chama ya madaktari tayari wameshikilia kuwa wako tayari kwenda gerezani iwapo hawatapata nyongeza ya mshahara na pia iwapo maslahi yao haitashughulikiwa kama jinsi walivyokuwa wanasema. Na wiki mbili iliyopita tulipata taarifa kuwa Jaji Mkuu Helen Wasilwa aliweza kusema kuwa iwapo hawatasitisha mgomo wao basi watapelekwa gerezani. Na siku ya kesho ni siku ya mwisho kuhakikisha kuwa kuona kama watasitisha mgomo wao ama wataendelea kugoma. Na siku ya Alhamisi madaktari wale maafisa wamesema kuwa wako tayari kwenda gerezani iwapo hawatapata suluhu ya mgomo, na wameshikilia kuwa madaktari wengine pia wameshikilia kuwa wako nyuma ya maafisa wenzao kuhakikisha kuwa wameweza kupata nyongeza ya mshahara. Na sasa hivi baada ya mkutano ule tuliweza kupata ripoti kuwa kuna mkutano kati ya Wizara ya Afya ambapo mkutano huu uliitishwa na Cleopa Mailu, waziri wa afya, pamoja na maafisa ama wanachama wa muungano wa madaktari kuona jinsi ama kama wanaweza kupata suluhu. Na katika mkutano wa leo waliweza kufanya maombi, ishara tu ama wangeweza kupata njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha lile suala la kuweza kupata nyongeza na pia masuala mengine ambayo wamekuwa wakishikilia wakisema kuwa hawatasitisha mgomo wao hadi waweze kupata nyongeza yao. Manzu.
Asante sana kunirekebisha kwamba leo ni siku ya 51. Vile vile nawasiliana na mmoja mwanahabari mwenzangu ambaye pia anasema anafuatilia taarifa hiyo. Ananiarifu kwamba hivi sasa madaktari hao wako katika chumba wanaendelea na mazungumzo yao katika Wizara ya Afya. Bila shaka tutazidi kuendelea kufuatilia, lakini kwa upande mwingine kuna swala hili la wao kuwa wako tayari kwenda gerezani na kutumikia kifungo chao bila shaka cha wiki moja, lakini hili swala hauoni litakuwa ni lenye kuyumbisha yale mazungumzo ambayo yaliyoanza katika kuhakikisha kwamba badala ya kwenda gerezani ni afadhali wachukue vifaa vyao na kurudi hospitali?
Kifungo ni cha mwezi mmoja au siku 30, na wamesema kuwa kesho tu ni siku ya mwisho ambapo wanaweza kujiwasilisha kwa mazungumzo, na watakapofika gerezani basi hakutakuwa na mazungumzo na hakuna ambaye atawawakilisha katika ile meza ya mazungumzo. Kwa hivyo kama hakutakuwa na mazungumzo basi watakwenda gerezani, na kutoka hapo siku 30 basi watakapotoka ndipo wanaweza kupata mazungumzo mengine, lakini wako tayari kabisa kwenda Gerezani na kwa sasa wapo kwenye mazungumzo. Kesho pia wako tayari kufanya mazungumzo, lakini ifikapo siku ya Alhamisi wamesema kuwa wataandaa mgomo ikihusisha madaktari wengi kote nchini. Na katika mkutano wa leo tuliweza kupata madaktari kutoka hospitali ya Kijabe, kulikuwa na madaktari kutoka Eldoret, kulikuwa na wengine kutoka Mombasa, waliwakilisha eneo mbalimbali na wote wamekuja kuhakikisha kuwa wameungana na wenzao ambao tayari wamesema kuwa wataenda gerezani liwe liwalo, iwapo hakutakuwa na mazungumzo na iwapo hakutakuwa na suluhu wa mgomo wenyewe. Manzu?
Asante sana Carol B kwa taarifa yako hiyo ya moja kwa moja. Bila shaka nitakupa fursa sasa uende ukafuatilie mazungumzo haya ambayo yanayoendelea huku tukisubiri kuarifu Wakenya mengi zaidi yatakayotokamana wakati wa jioni kwenye taarifa za KTN leo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kabla sijatamaliza taarifa zangu, nitakuelezea tu kuna taarifa hapa imetumwa kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini kupitia mwanahabari mwenzangu ambaye anafuatilia taarifa hii kuhusiana na idadi ya Wakenya ambao kufikia sasa wamejisajili katika maeneo mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda kwenye taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine hapa kwamba zaidi ya tani 14 ya nyama isiyojulikana ilikotoka pamoja na viungo mbalimbali tofauti yani ilipatikana katika eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Haya yanajiri huku idara husika ikitoa ilani kuhusiana na swala hilo zima.
Harufu ya nyama hii iliibua kope kwa wakazi wa eneo hili la Kamakis mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu. Katoni hizi zilikuwa zimejaa nyama hizi ambazo wenyeji wanasema hawajui zilikotoka.
Rotten meat that is packaged and labeled in Chinese. There are about 2 trucks and the meat is already decomposing. We are unable to establish the source.
Mkurugenzi wa masuala ya mazingira kaunti hiyo Andrew Kimani aidha aliwatahadharisha wenyeji kukagua nyama na kuangalia mahala ambapo wananunua.
This is to caution members of the public to keep vigil around this Kamakis area and deserted areas. When they see suspicious trucks, they should report to us, to the authorities in the public health and environment, to the police, so that the culprits can be apprehended.
Mmiliki wa nyama hizo hajapatikana huku nyama hizo zikitupwa. Hussein Mohamed, KTN News.
Na mtazamaji, basi kabla ya kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeweza kuipa kipaumbele ni kuhusiana na ripoti kutoka kwa tume ya IEBC kuhusiana na Wakenya ambao kufikia siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya 7 kama sijakosea, ya usajili wa kura hapa nchini, ni kwamba zaidi ya takriban watu 800,000 wameweza kusajiliwa. Wacha nikuelezee taarifa yenyewe kiundani, ambapo inasema kwamba katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, nikianza na sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo kufikia sasa ni Wakenya 24,006 pekee ambao wameweza kusajiliwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, ikiwa imepungua sana kutokamana na ile idadi ambayo ilikuwa imewekwa katika siku 7 za kwanza kwamba Wakenya 26,108 walitarajiwa kusajiliwa katika sehemu hiyo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Katika sehemu ya kati ya Kenya, hapa nazungumzia sehemu ya Central pale, kufikia sasa ni Wakenya 139,876 ambao wameweza kusajiliwa, ikiwa imekwenda chini kidogo, manake walikuwa wamekadiria kuwasajili Wakenya zaidi ya 160,000, hii ikiwa ni asilimia 87 ya Wakenya ambao walijitokeza kwenda kusajiliwa. Sehemu ya Rift Valley kule ama bonde la Ufa, mtazamaji, ni Wakenya 169,371 ambao wameweza kusajiliwa kufikia siku hii ama kufikia jana siku ya 7, kumradhi mtazamaji. Hizi ni idadi ambazo zilitolewa leo mapema hii leo, maanake shughuli yenyewe bado inaendelea. Hapa katika sehemu ya kaskazini, katika sehemu ya bonde la Ufa yani Rift Valley, walikuwa wanatarajia kuwasajili Wakenya 282,000, ikiwa ni asilimia 60 pekee ya Wakenya ambao wamejitokeza kusajiliwa. Sehemu ya ukanda wa pwani kule ni ina asilimia 58 ya Wakenya ambao waliojitokeza kusajiliwa na kuwa wapiga wa kura, ambapo ni Wakenya 95,681 ambao waliweza kusajiliwa kufikia hapo jana jioni, ikiwa iko idadi ya chini kabisa Maanake walikuwa wanalenga kuwasajili Wakenya 163,811. Ukanda wa kaskazini mwa Kenya kule ni asilimia 57 ya Wakenya ambao waliojitokeza na kusajiliwa ikiwa ni 127,580, mtazamaji. Hapa ikiwa pia idadi yao imeshuka chini kidogo ya kile ambacho walikuwa wamelenga kuwasajili Wakenya 223,003 katika kipindi cha siku 7 za kwanza. Sehemu za Nyanza na Nairobi kule ilikuwa na Wakenya asilimia 48 ambao waliojitokeza, ambapo katika sehemu ya Nairobi pekee ni Wakenya 95,969 ambao waliweza kujitokeza kusajiliwa, na katika sehemu ikiwa imekwenda chini pia walikuwa wanatarajia kuwasajili takriban 199,000 ya Wakenya, na kule Nyanza ikiwa ni Wakenya 95,945. Katika maeneo ya ukanda wa magharibi mwa Kenya, mtazamaji, ndio sehemu ambayo inasemekana iliweza kunakili idadi ndogo sana ya Wakenya kusajiliwa kuwa wapiga kura ikiwa ni asilimia 43 ya waliojitokeza. Hapa tunazungumzia Wakenya 75,193 dhidi ya idadi ambayo ilikuwa imewekwa 173,143 ya Wakenya ambao walikuwa wameweza kukadiriwa kwamba kufikia jana hii ndio idadi ilikuwa inayotarajiwa. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN ambazo nimekamilisha hivi sasa. Taarifa zaidi kuhusiana na Wakenya ambao wameweza kujitokeza tutapata kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Asante sana kwa kutazama, endelea kuwa nasi na kuja kwenye muda usiokuwa mrefu na taarifa za yanayojiri.